Nishike basi mpenzi wangu na mkono umeogopa nini? Angalia usije ukaanguka.
Hamna, mimi mbona
Maana ninavyokupenda. Asante mpenzi wangu. Yaani leo umenifurahisha kweli. Sikutegemea kama nitakutana na vitu kama hivi.
jamani. Unakumatia sana kama tabini unaelewa.
Ehe. Endelea, unashtuka nini? Kwa hiyo mume wangu, hapa ndo ulipokuja kufunga hesabu.
Hamna, nilikuwa tuna nini
Aya mume wangu, hapa wapi?
Mume wako?
Siongei na wewe, naongea na huyu.
Eh, bibi we. Eti niambie huyu nani yako?
Wewe.
Huyu ni dada yangu, huyu ni yangu.
Yaani wewe umeniachia kule dagaa na kisamvu kile cha jana na dagaa wa 500, umeniambia pesa zote tukafunga hesabu, tufunge hesabu tuendee mzigo, kumbe unakuja hela kuleta kwa mchepuko.
Hebu kwanza niambie huyu nani yako, mbona sikuelewi na wewe?
Eh? Nakuuliza wewe, unaenda kufunga mizigo kule? Huku niambia unaenda kufunga mizigo. Tano, umenyata eh? Nakupenda mimi, unajua ninachokupenda.
Kwani hujafunzwa kwenu?
Bibi, na hujafunza kwenu. Hujafunza kwamba kuishi.
Wewe ndio hujafunzwa kwenu kufuata mabwana za watu nyumbani.
Sikiliza. Wewe hujafunza kwenu kwamba kuishi na wanaume wa watu sumu, eh?
Kwani wewe
Wewe mwanaume, hivi mwanaume hauna muonekano sasa wewe. Wewe leo unatupa darasa. Hivi mwanaume una muonekano gani eh?
hebu leta nyingine kweli.
Wewe unakuja kuchepuka. Yaani hesabu zote sasa wewe
Na
Wewe kwenda huko bana.
mwangalie. Wewe ungekuwa mwanaume mzuri ungemsifia mume wangu.
Unashinda kumtunza bwana wako ndio maana unakuja kwangu.
Wewe kwenda huko. Sasa wewe leo twende.
Nenda huko.
Mwanaume mwenyewe una muonekano wa kitu
Potea.